Moscow. Urusi na Ukraine zimetupiana lawama kuhusu kuanguka kwa ndege ya kijeshi ambayo Moscow ilisema ilikuwa imewabeba wafungwa wa kivita wa Ukraine na ilidunguliwa na vikosi vya Kiev. Ijapokuwa wachunguzi wamedaiwa kupata visanduku vya kuhifadhi taarifa za safari siku moja baada ya kuanguka kwa ndege hiyo jana, kuna matumaini madogo ya kufahamu kilichosababisha tukio hilo, huku kila upande ukitupiana lawama, ijapokuwa hakuna aliyetoa ushahidi wa kuthibitisha hilo. Ndege hiyo ilianguka katika eneo la Belgorod nchini Urusi, na maafisa wakasema watu wote 74 waliokuwemo, ikiwa ni pamoja na wafungwa 65 wa kivita, waliuawa. Urusi kupitia msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov inadai kuwa Kiev iliidungua ndege hiyo na makombora mawili na kusema wafungwa hao wa kivita walikuwa njiani kwenda kubadilishwa na wa Urusi. Ukraine ilijibu kwa kuituhumu Urusi kwa kusambaza propaganda. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa kufanywa uchunguzi wa kimataifa kuhusu tukio hilo. Gaza. Jeshi la Israel limetoa wito kwa wakazi zaidi wa Kipalestina katika mji wa Khan Yunis kusini mwa ukanda wa Gaza kuhama eneo hilo. Msemaji wa jeshi amesema watu katika vitongoji vinne zaidi wanapaswa kwenda katika eneo salama lililotengwa karibu na pwani ya bahari ya Mediterania. Umoja wa Mataifa, mashirika ya misaada na Wapalestina wanasema ni vigumu kutengeneza maeneo salama huko Gaza kutokana na kuenea kwa mapigano makali na mashambulizi yanayoendelea ya Israel. Msemaji wa jeshi pia ametangaza mpango wa kusitishwa mapigano kwa muda wa masaa 4 katika nyakati fulani kuanzia leo, kesho Ijumaa na Jumamosi katika eneo la Deir al-Balah katikati mwa ukanda wa Gaza na Rafah kwenye mpaka na Misri. Jeshi limesema hatua hiyo ni ya kurahisisha ufikishwaji wa misaada katika ukanda wa Gaza.
Ikulu ya Kremlin imesema inakubaliana na ombi la Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine la kutaka uchunguzi wa kimataifa wa ajali mbaya ya ndege ya kijeshi ya Urusi. Zelensky alitoa mwito huo wa uchunguzi siku moja baada ya kisa hicho. Huku mengi yakiendelea kujitokeza kuhusiana na ajali hiyo, Ukraine imekana kupokea ombi la mdomo ama maandishi kutoka kwa Urusi la kuweka usalama kwenye eneo la anga ambako ndege hiyo ilianguka. Mengi zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema mchana wa leo kwamba kama Zelensky anamaanisha uchunguzi wa kimataifa juu ya uhalifu wa utawala wa Kiev, basi ni dhahiri kwamba upo umuhimu mkubwa wa kitendawili hicho kuteguliwa. Peskov aidha amerudia madai ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi kwamba Ukraine iliidungua ndege hiyo ya usafirishaji ya kijeshi jana Jumatano katika jiji la Belgorod nchini Urusi. Moscow imesema wanajeshi 65 wa Ukraine ni miongoni mwa abiria 74 waliokufa baada ya ndege hiyo kushambuliwa. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ikiangazia taarifa za rada yake imesema vikosi vya Ukraine vilidungua ndege hiyo kwa kutumia mfumo wa kuzuia makombora angani ulioko katika jimbo la Kharkiv. Lakini hadi sasa Ukraine haijathibitisha madai kwamba makombora yake ndiyo yaliidungua ndege hiyo ama hata ikiwa wanajeshi wake walikuwemo kwenye ndege hiyo, ingawa awali ilikiri kwamba Urusi inashughulikia hatua hiyo ya kubadilishana wafungwa. Urusi inasisitiza kwamba Kiev iliarifiwa juu ya muda na namna ambavyo wafungwa hao wa Ukraine watakavyosafirishwa ili kujipanga mapema. Peskov hakueleza ikiwa kuna mpango mwingine wa kubadilishana wafungwa siku za usoni. Lakini hata hivyo, kamishna wa haki za binadamu nchini Ukraine Dmytro Lubinets amesema Kiev hadi sasa haijapata ushahidi wowote kuwa ndege hiyo ilikuwa imewabeba wafungwa hao wa kivita. Kiza bado ni kinene juu ya ajali hiyo, yakiwa yamepita masaa 24 sasa tangu ilipotokea. Wachambuzi kutoka taasisi ya masomo ya vita ya nchini Marekani ISW iliyoko mjini Washington wamesema si rahisi kuyathibitisha madai ya Urusi ama hata ya Ukraine. Imesema Urusi inataka kutumia kisa hicho kupandikiza chuki ya watu dhidi ya serikali yao, lakini pia kudhoofisha zaidi ushirika wa Ukraine na mataifa ya Magharibi kwa kuibua madai yasiyothibitishwa. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kukutana leo kujadili ajali hiyo. Ufaransa, ambayo ndio rais wa sasa wa baraza hilo, imesema waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov ndiye aliyeomba kufanyika kwa kikao hicho cha dharura cha Baraza la Usalama ili kuijadili ajali ambayo ameita shambulizi la kigaidi.
Shukran Lilian Mtono. Tuelekee huko Mashariki ya Kati.
Jeshi la Israel leo limetoa wito kwa Wapalestina zaidi wanaoishi katika mji wa Khan Yunis kusini mwa Gaza kuondoka eneo hilo na kuelekea maeneo salama. Haya yanafanyika wakati ambapo Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na kundi la Hamas imesema Israel imelishambulia kwa kombora kundi la watu waliokuwa wanasubiri msaada huko Gaza City. Watu 20 wameuawa na wengine 150 wamejeruhiwa. Jacob Safari na mengi katika ripoti ifuatayo.
Vifaru vya Israel vimeshambulia maeneo kadhaa karibu na hospitali mbili katika mji wa kusini mwa Gaza wa Khan Yunis na kuwalazimu watu waliokuwa wameachwa bila makao kuanza kukimbia na kutafuta maeneo mengine salama. Maafisa wa afya wa Gaza wanasema katika kipindi cha saa 24 zilizopita Wapalestina 50 wameuawa Khan Yunis, wakiwemo watoto wawili katika shambulizi la kombora la Israel lililolenga nyumba ya makazi. Kulingana na wakazi, mji huo kwa sasa umezingirwa na majeshi ya Israel na unashuhudia mashambulizi yasiyosita ya angani na ardhini. Wakazi hao wanaongeza kwamba wameshuhudia moshi mkubwa ukifuka katika maeneo ambayo Israel inafanya operesheni zake za kijeshi. Msemaji wa jeshi la Israel kupitia mtandao wa kijamii wa X amewataka wakazi wa Khan Yunis kuelekea katika maeneo salama yaliyotengwa karibu na pwani ya Mediterania. Msemaji huyo pia ametangaza mapumziko ya kimkakati ya mapigano ya masaa 8 hii leo, kesho Ijumaa na Jumamosi katika eneo la Deir al-Balah katika eneo la kati la ukanda wa Gaza na Rafah karibu na mpaka wa Misri. Amesema usitishwaji huo wa mapigano kwa masaa hayo machache utawezesha uingizwaji wa misaada ya kiutu Gaza. Hayo yakiarifiwa, idadi ya waliofariki kutokana na shambulizi lililofanywa jana katika makazi ya Umoja wa Mataifa yaliyofurika watu huko Gaza imefikia watu 12 huku 75 wakiwa wamejeruhiwa. Haya ni kwa mujibu wa afisa mwandamizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia wakimbizi wa Palestina, UNRWA, Thomas White. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amerudia wito wake kwa Israel kuwalinda raia baada ya shambulizi lililofanyika jana katika makazi ya Umoja wa Mataifa. Shambulizi hilo lilipelekea ukosoaji wa nadra wa Marekani kwa Israel. Blinken aliye ziarani nchini Angola amesema pia kwamba kesi ya mauaji ya kimbari iliyofunguliwa na Afrika Kusini dhidi ya Israel haitohujumu mahusiano ya nchi yake na Afrika Kusini, lakini kwa mara nyingine amekanusha madai katika kesi hiyo. Mahakama ya Kimataifa ya Haki hapo kesho itaamua iwapo kuna ushahidi wa kutosha kwamba Israel imevunja maagano ya mauaji ya kimbari yatakayoiwezesha kutoa amri ya hatua za dharura kuchukuliwa kuwalinda raia.